Hello, hello wapendwa wangu, kwa mara nyingine tena, karibuni katika kipindi changu. Kama ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, ku like, comment na kushare. Karibuni sana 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 katika kipindi changu. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu kuvuta utajiri, kuvutia utajiri. Aha, na vitu ambavyo tutakuwa navyo ni kama unavyoweza kuviona hapa. Kitu ambacho tutakuwa nacho cha kwanza ni kiberiti, kinaweza kuonekana kama hivi kiberiti hicho, lakini pia kuna mshumaa na pia kuna marker pen. Na marker pen lazima iwe ya kijani kama ya kwangu hapa ya kijani, lakini pia uwe na kopo kama hili hapa, na liwe transparent au liwe linaloonekana, na ndani kuna sukari ya brown, lakini pia kuna karatasi nyeupe hapa. Karatasi yangu sio safi sana, ya kwako inatakiwa iwe safi na iwe nyeupe. Aha, na tunavyoendelea hapa mpendwa wangu, basi nitaenda kukuonyesha jinsi gani, kitu gani cha kwanza kabisa cha kuanza ili uweze kuvuta huo utajiri. Nilikuwa nishaanza kuandika hapa, na utaandika jina lako, utaliandika jina lako mara mbili au mara tatu kama ulivyozoea kuitwa. Kwa hiyo majina yako hapo utaandika. Mimi nishaandika la kwanza, nitaandika tena hapa la pili. Majina yangu nitaandika mara tatu hapa kama unaweza kuona. Kwa hiyo wapendwa wangu, cha kuzingatia hapa wakati naendelea kuandika jina, hakikisha mshumaa wako uwe ni wa kijani, ndo utaleta matokeo ambayo ni mazuri sana. Mimi kwangu ni mweupe kwa ajili ya kukufundishia. Ukikosa waweza kutumia mweupe, lakini kwa majibu mazuri kabisa lazima mshumaa wako uwe wa kijani, makapeni yako iwe ya kijani, yani vitu viwe vya kijani. Majina yangu sasa nishamaliza hapa kuyaandika. Cha kufanya sasa hapa mpendwa wangu, nitakunja karatasi langu vizuri sana baada ya kuandika. Kwa hiyo nitaenda sasa kulikunja hili karatasi langu vizuri sana hapa. Utaenda kuona jinsi gani navyoweza kukunja vitu vyetu ndio hivi hapa. Karatasi letu ndio hili hapa, nishaandika majina vizuri kabisa kama inavyoweza kuonekana katikati ya karatasi langu. Hivi nitaenda kukunja. Nitakunja vizuri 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 kabisa, niangalie vizuri kabisa navyoweza kulikunja karatasi langu. Kukunja unakunja tu kawaida, unakunja vizuri karatasi lako. Sasa nakunja karatasi hili ili niweze kuliweka ndani ya sukari. Sasa kama unavyoweza kuliona, ili karatasi langu nimelikunja vizuri kabisa, halina tatizo. Na unapokunja basi utakuwa kuna maneno unayoongea kwamba umelikunja karatasi hili, umeandika karatasi hilo, ni karatasi la jina lako, basi utaenda kuweka ndani ya sukari ili uweze kuvutia utajiri upande wako kulingana na biashara zako, kazi zako unazofanya, mambo yako ambayo unayafanya, basi uende ukavute huo utajiri. Sasa hapa naenda kufungua kopo langu, linaniletea shida kidogo, lakini nimeweza kulifungua. Linaonekana kama hivi, ndani hiyo ni sukari ya brown. Hakikisha sukari yako ni ya brown. Utaliweka karatasi ndani ya sukari. Na wakati unaweka basi pia vile vile endelea kunuia kwamba naweka karatasi hili liweze kuvuta utajiri kulingana na kazi ninavyofanya, mambo yangu ninavyofanya, kipato changu kikaweze kukua. Utaongea maneno yako yote hapo. Na inaruhusiwa kumfanyia mtu. Kwa hiyo kama labda una mtu wako ambaye unataka kumwombea afanye vizuri, kama ni mume, kama ni dada, kama ni nani, waweza kumfanyia hivyo, muandikia majina yake hapo. Ukimaliza utaweka ndani ya kopo hilo la sukari na utaongea hapo maneno yako yote vizuri. Kwa kama unajifanyia mwenyewe basi waweza kujifanyia mwenyewe, lakini pia kama unamfanyia mtu wako wa karibu pia waweza kumfanyia mtu wako wa karibu, hakuna shida yoyote. Na hilo kopo utalitunza vizuri kabisa ndani mwako na litakuwa halina shida yoyote. Kwa hiyo baada sasa ya hapa kuweka hivi, basi endelea kunuia vizuri kabisa, ongea kila kitu ambacho unaona kitakuwa kinakufaa. Na baada ya hapo sasa waweza ukimaliza unaweza ukauzima mshumaa. Na shauri sana muda wa kufanya hivi uwe muda umetulia sana. Kama ukishinda jioni basi fanya asubuhi. Kopo lako nimekwambia liwe hivi na liwe linaonekana, lisiwe limezibwa pande zote, liwe linaonekana kama hili la kwangu. Na vitu vya kutumia sana ni vizuri kama utatumia vitu vya kijani kijani. Marker pen lazima iwe ya kijani na mshumaa nimekwambia lazima uwe wa kijani. Japo nimesema kama utakosa kijani waweza kutumia mweupe, lakini kwa majibu mazuri zaidi ambayo yatakuja kwa uzuri zaidi ni vizuri kama utatumia mshumaa wa kijani, na makapeni yako ikiwa ya kijani basi itakuwa vizuri. Na ni ruksa kumfanyia mtu, unaweza kama unamfanyia mtu basi utaandika majina yake na utamwekea ndani ya kopo, na hilo kopo utalitunza. Itakuwa inasaidia kuvuta utajiri. Lakini ninachotaka kukukumbusha mpendwa wangu, naamini kwamba hakuna mtu ambaye hapendi kuwa tajiri. Hayupo mtu ambaye hapendi kuwa tajiri. Lakini sasa utawezaje kuwa tajiri bila kufanya kazi? Utafanya kazi kwanza, utakuwa na kitu ambacho kinakusaidia kupata pesa, ndipo utafanya kitu hiki. Kama unacho kitu basi usijaribu hata kufanya, kwa sababu utakuwa unapoteza muda wako. Huwezi ukalala ndani tu alafu ukasema eti naenda kufanya kitu ambacho nilikiona kwenye video za Lady Sasty, basi amesema nikilala tu nikiweka hivi kopo langu kawasha mshumaa basi nitakuwa tajiri. Huwezi ukapata tajiri endapo utakuwa umelala, endapo umeulaza ubongo. Fanya kitu chochote ambacho kinakuingizia pesa, chochote kile ambacho kinakuingizia pesa, ndipo nguvu ya sukari ya brown itaenda kufanya kazi. Na imani yako sasa iwe hapo, akili yako pia iwe hapo. Unapofanya kitu hicho, hakikisha unafanya kwa imani, kwa imani yako kulingana na dini yako, fanya kwa imani. Na watu wote tunamwamini Mungu. Mungu tunayemwamini basi ataenda kukupigania katika kipato chako na utaenda kuvuta pesa haraka sana, na utakuwa na hicho kitu ambacho nimekwambia kwamba utakwenda kuwa na utajiri. Sasa huwezi kufanya hichi kitu jamani bila kufanya kazi. Hakikisha umefanya kazi, hakikisha unafanya kazi, ndipo utaenda kuvutia hiki kitu ambacho nakwambia. Na kuahidi mambo mazuri ambayo utaenda kuyapata yatakuwa mambo mazuri na mambo makubwa, na natumaini utarudi kusema kweli ulichotufundisha kimefanya kazi. Endapo utakifanya kwa imani, basi utaenda kupata matokeo ambayo ni chanya. Fanya kwa imani na Mwenyezi Mungu ataenda kukusimamia kitu ambacho unakifanya. Na muda wa kufanya huu jamani, huo ni muda ambao umetulia sana. Kama ni asubuhi, fanya asubuhi. Kama unaona jioni au usiku ndio muda wako ambao umetulia, basi fanya muda wako ambao umetulia. Nakwambia mambo yatakuwa mazuri, na nakuahidi mambo yataenda kuwa mazuri sana, na natumaini utarudi kusema kweli mambo yamekuwa mazuri. Fanya kwa imani na hakikisha unafanya kazi ndipo uvute utajiri. Hakuna utajiri utakuja bila kufanya kazi. Imani yako iwe hapo, kitu unachokifanya hakikisha unaweka imani yako hapo. Siku zote nakufundisha nakwambia, bila imani huwezi kufanikisha vitu. Vitu vingi sana katika hii dunia vinaenda kwa imani. Kwa hiyo imani yako ndiyo itakuponya. Imani yako ndiyo itakufanya upige hatua za hapa na pale. Kupitia chaneli hii utajifunza mambo mengi sana. Ndio maana siku zote nakwambia kama ni mgeni na haujabonyeza alama neno subscribe, bonyeza hiyo alama ili usinipoteze, upate vipindi vyangu kwa wakati pale tu ambapo naposti. Unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuendelea kujifunza mambo mazuri. Na ni vizuri kama utashare kwa wengine, utawafundisha na watu wengine. Pia usisahau kulike video yangu, na siku zote nakwambia mambo mazuri yanakuja. Mimi huyu Lady Sasty sipoi, sichoke kukuletea mambo mazuri. Na wewe sasa usipoe, usichoke kuendelea kunitembelea. Mimi nasema mambo mazuri yanakuja huko, nimekuandalia. Kwa hiyo karibu sana na wakaribisha katika vipindi vijavyo. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana sana.